Mwaka 2021 Nabii Mkuu GeordAvie alimkabidhi gari kama zawadi Bwana Goodluck Gozbert, na gari ilikuwa ni aina ya Mercedes-Benz C-Class. Hii hapa video clip wakati GeordAvie anamkabidhi Goodluck Gozbert Mercedes-Benz C-Class.
Umefanikiwa kununua gari ya aina gani maishani?
Harrier.
Harrier.
Yes.
Ndio gari uliofaulu kununua?
Yes.
Hujanunua Mercedes Benz?
Bado.
Nataka nikuzawadie Mercedes.
Baada ya kukabidhiwa Mercedes-Benz C-Class, of course mambo yalikuwa ni mengi sana mtandaoni na ilichukua muda kidogo, na wengi wakasema kwamba inawezekana nyota ambayo alikuwepo nayo Goodluck Gozbert imeondoka. Baadaye hakukuwepo na rotation ya ngoma zake kwenye mitandao ya kijamii, kukuta nyimbo zake zina trend ama kukuta ziko zinachezwa kwenye vipindi tofauti tofauti vya radio na television. Comments zikawa ni nyingi, wengi wakisema kwamba haikuwa sawa kwa yeye kukubali kupokea zawadi ile kutoka kwa GeordAvie. Ilikuwa ni zawadi ya gari pamoja na pesa takriban milioni 2. Siku ya jana imezuka video ambayo inamuonyesha Goodluck Gozbert akienda kuichoma moto ile gari, na kwa mujibu wa maelezo ya Goodluck Gozbert anasema kwamba alipokea gari ile ikiwa imetoka kwenye madhabahu yasiyo sahihi. Video clip inayomuonyesha Goodluck Gozbert anachoma gari na anatoa ufafanuzi kuhusiana na gari hilo. Hii hapa.
Gozbert ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.